Utakapochinja katika kundi lako la
Kundi lako. Ona, Mungu ndo anasema utachinja katika kundi lako la ng'ombe.
ng'ombe na kondoo alilokupa Bwana kama nilivyokuagiza.
Ndio. Aha. Msogezee kwanza.
Ameona?
Kwa hiyo mpe maiki. Kwa hiyo Mungu anatuambia tukiona ng'ombe tunafanyeje?
Sikusikia vizuri.
Rudi tena. Ndipo
21. Na mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako apaweke jina lake, pakiwa mbali nawe mno, ndipo utakapochinja katika kundi lako la ng'ombe
sawa, ndio, sawa. Mpe kwanza kabla kumaliza. Cha kwanza Mungu anasema tuchinje katika kundi letu la nini?
Na ng'ombe.
Kwa hiyo Mungu anaturuhusu tuchinje nini?
Ng'ombe
Tuulize nguruwe sasa. Hapo hapo Kumbukumbu la Taurati 14:8, hapo hapo tu 14:8 Kumbukumbu la Taurati.
na
Na nguruwe, Mungu kule alitaja ng'ombe, hapa anataja tena nguruwe.
nguruwe, kwa kuwa amepasuka kwato, lakini acheue, huyo ni najisi kwenu,
Sawa. Aha. Ndio. Sawa. Hafanyeje? Hachewe nguruwe. Huyo nguruwe ni uchafu kwenu. Endelea.
musile nyama yao wala mzoga wao.
Wala mpe kaka. Biblia Mungu anasema tusile nyama ya nini?
ya nguruwe.
Ni kweli ni uongo?
Hii Biblia yenu inawadanganya uongo.
Leta yako.
Sasa
Na ngoja kaka. Uko na Biblia yako wewe?
sina Biblia.
Mule telefoni una Biblia hata ile ya nani?
Sina Biblia huko.
Hauna.
Sina Biblia. Ila mimi najua ya kwamba mnajidanganya sana kwa sababu nyinyi mnajua ya kwamba nguruwe imekula huyo mkubwa wenu shehe. Ndio maana na nyinyi mnakatala kuikula.
Imekula mkubwa wetu Sheikh Isa au Sheikh Khalidi?
Ndio.
Mkubwa wetu ni Sheikh Khalidi ndio imekula.
Hapana. Nyinyi ya kwanza, nyinyi amkubali kwamba Yesu Kristo ni Mungu.
Ngoja kwanza tusichange kwanza mada. Unasema sisi hatukule nguruwe kwa sababu ilikula
Ilikula mkubwa wenu. Na ndio maana mnaiona kama uchafu.
ile historia. Ngoja ndio tuweze taratibu. Ile historia unaijua vizuri.
Mimi sijua, lakini ninasikia.
Lakini ule mkubwa wetu mwenyewe unasikiaka. Unajua kwenye anaishi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Uko mkantieme.
Mimi
Eh. Ndio kama uko illettré unaweza ukasema ile maneno, lakini kama uko unasoma na uko na kalibo utanielewa. Mimi nakuuliza tu nikusaidie, ndio unajua nenda kwa masomo. Uko mkantieme.
niko muiche.
Huitième. Ndio deuxième semestre ya zamani. Sawa? Mimi nadhani hapo fike huitième. Kuna historia moja nasema Mahomet et l'Islam. Kuko ile chapitre kama 6e primaire au premier CO. 6e wanatuambia juu ya naissance ya Mahomet. Sawa? Ndo notre prophète Mahomet. Il est né en Arabie Saoudite. Oh, Arabie Saoudite iko mu pays désert, ni pays désertique iko Moyen-Orient. Na siasa inatuambia kwamba nguruwe haiwezi akaishi mdeseri. Kwa sababu ni maeneo ya mchanga na nguruwe anataka sehemu pa matope. Kwenye pako tingitingi. Sasa Muhammad anaishi kwenye hakuna tingitingi, ndio kwenye alizaliwa. Tuambie ni nguruwe gani anayepatikana Maka akamkula Muhammad? Kama sio ujinga na kama sio kuwa illettré, utuambie ni nguruwe gani amepatikana Maka?
Ila hiyo siwezi kuijua, lakini mimi najua nini, lakini
Ndio mimi nasema ndio maana nimekwambia hivi, naenda sana niveau d'étude yako. Kama uko illettré, unaweza kuwa na haki ya kusema kwamba nguruwe alimkula Mahomet, jua wewe illettré haujui kwamba Arabie Saoudite ni pays désertique. Lakini kama uko msomi,
haiko vya builetrifie.
ndio maana nasema kama sasa wewe ni msomi, ulisoma, maana inabidi kwanza utumike na akili yako ya kuzaliwa na akili yako ya kusoma. Ukajiambia kwamba hivi kweli nguruwe mdezere anaweza patikana? Kwa sababu jua ya kule inawakaka 50 degrés Celsius. Kiasi ambacho wewe binadamu hauwezi ukatembea miguu chini. Sawa kaka? Kule jua ya kule ikiwaka hawezi kanyagisha miguu yako chini hivi kwenye mchanga, itakuunguza. Hapa kwetu jua ikiwaka 29 degrés Nguruwe tunazitafutia tande tande kwenye zitalala. Jua nini, ukisimamisha hapa 30 minutes nguruwe anakufa. Mjua hapa ya 12h 13h nguruwe anakata moto. Sasa kule anaenda kufanyika hako aje? Au ni nguruwe ya pepo ya Paulo ndio inaendaka kule?
Sasa kama hivyo, kwa sababu gani nyinyi hampendi nguruwe?
Ndio imetoa andiko sasa. Nimekusomea Biblia, Mungu anasema tusile nyama ya nguruwe. Sio mimi ndio nimesema. Hiyo Biblia iko mimi nimeandika kaka. Wewe pingana na hiyo andiko. Hiyo Biblia ikubali. Mfungulie ingine msomaji. Pengine hii ya Wakatoliki labda ameikataa.
Niusomee ku Isaya ama wapi?
Fungua ile ile Kumbukumbu kwa Biblia nyingine.
Hii nyingine Biblia.
Msogezee na angalie nayo vizuri.
So unaona Biblia
Na kama kuna mwingine mweko na Biblia hata mu Android ampelekee pale asome.
na hata mutelefoni yangu iko
Unamsomea tena telefoni, jua hata kuambia telefoni ni yetu. Telefoni ni ya bazungu. Aha.
14 mstari wa 8.
Ndio. Sawa.
So unaona njo hapa na nini hapa hivi hapa na nini
Na nyinyi
Amsomee msomaji, msomee.
na nguruwe, kwa kuwa amepasuka ukwato, lakini hacheue, huyu ni najisi kwenu, musile nyama yao wala musiguse mzoga wao.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Sawa. Mpe. Mfungulie bibaji aone ni kitabu gani unasoma. Mwanzo ile kitabu. Kule kumwanzo kudibaji huko. Kaka wanaandika hapo nini?
Biblia,
Endeleza maneno yanayoandikwa pale. Tuwasomee yale maandiko pale.
Inaandikwa hivi: maandiko matakatifu ya Mungu yaitwayo Biblia, yaani Agano la Kale na Agano Jipya.
Aha. Ndio. Yaitwayo nini? Mpe. Aha. Na
Hapa kuna neno Yohana kaka.
mpatie sasa. Kaka hiyo anasoma ni kitabu gani?
Agano la Kale
Ni Biblia, ni Qur'ani?
ni Biblia.
Biblia ni ya Waislamu, ni ya Wakristo?
Biblia ni Wakristo.
Inasema tusile nyama ya nini?
Inasema tusile nyama ya nguruwe. Ila
Waambie Wakristo jameni, Biblia inasema tusile nyama ya nguruwe.
hapana, hii yenu sasa nyinyi mnajikontredira kwa maneno she.
Kaka, mimi naomba hivi, tafuta kwa Wakristo hapa mwenye kuwa na Biblia kuazime. Hakuna Mkristo mwenye kuwa na Biblia hapa kweli? Hakuna Mkristo hapa kweli mwenye kuwa na Biblia?
Nyie sasa mnapendaji kontredire sana
Angoja kwanza kabla kujikontradire kaka. Mimi naona kama inawezekana kweli hivi vitabu sio tumevitungia Wakristo. Huenda labda sisi ndio tumewaandikia Biblia, ndio maana kaka ameikataa. Unamsomea kwa telefoni eh? Ndio.
Na nguruwe kwa kuwa anazo kwato,
Aha. Ndio.
lakini hacheue, huyu ni najisi kwenu, musile nyama yao wala mzoga yao musiguse.
Sawa. Ndio. Ndio. Aha. Wala unaona kaka, wewe ukipinga Biblia shauri yako. Ubakie na kritike kuwatukana Uislamu, kumtukana Muhammad, unapata dhambi ya bure. Lakini maandiko ndio yanaandika tusile nyama ya nini?
ya nguruwe.
Na kinachoandikwa tuamini tupinge.
Nyinyi mnapinga tu sana, ila
Sawa. Okay, mimi naamini ile andiko, naona yaamini.
amesi amini.
Michael unapinga ile nini?
Sipingi Mungu, ila na mimi siamini kukula nguruwe kwa sababu mimi naikula tu sana, ila sijui.
Ona, ndio kaka, mimi sikatai. Wewe kula sana upendavyo ni shauri yako. Lakini mimi kaka, nisikilize. Wewe kuendelea kuikula ni shauri yako, sio shauri yangu mimi. Lakini mimi niko na passage, niko